But I don't want to go that way because the preaching has happened. Militias in the name of goons. Sahi. Spreading fear and despondency. We will not allow. Kenyans will not allow. Kenyans have said, huwezi kuiba mali yetu alafu uje utuonge nayo. And nimetoka upande wa pwani, Mheshimiwa Askofu, na kule kuna mama moja pale mjasiri ameingia kwa chama cha Wiper Patriotic Front. Anasema he is quoting a chapter ya Ol Kalou, no, chapter ya Nyandarua na verse ni ya Ol Kalou. Yaani Wakenya wamerefuka, huwezi kuwadanganya tena. But we must exercise tolerance. Bwana William Ruto, nikiwa hapa leo Kithimani. Kithimani, by the way, mwana, is a beautiful word. Kithima is a well. And this is why we are seeing this well effect. I advise you very strongly to stop the rundown on our country. Because what has happened today in Homa Bay is clearly not acceptable. In fact, it is an impeachable offense. If you, as a leader in the country, one with the instruments of power, cannot guarantee the basic right, and the right to life is a basic right. If you can't guarantee that, then you have no business sitting at that high office and pretending to be leading this country. That's number one. Juzi, Mheshimiwa Rigathi Gachagua wanaenda kwa mikutano yao in an election year kueneza the philosophy, the programs of DCP, Democracy for Citizens Party, wakapigwa mawe, organized by leaders in Nakuru, and he has called out the names. Bwana Arama, Governor Susan Kihika, wewe Governor Wavinya, siongee na magavana wenzako. Kwanza wewe ongea na Gladys Wanga. Ongea na yeye. Mwambie it doesn't pay. You're actually making democracy, not democracy, Linda Mwananchi, very popular. Because you have fallen into a big trap. We all knew you are going to exercise excessive power. The whole country knew. So you've just there paid goons, piga mawe, umiza, usikubali. You cannot do that. That's not democracy. But I'm amending the word goons to militias. Kumbuka askofu, wengine wetu tulisema hakuna haja kupeleka vijana wetu Haiti. Huko Haiti wamefunzwa mambo ya goons, not our security men, no, waliowatuma kule. Wakaona, oh, you can have militias make the country ungovernable. Remember, we are a country, a nation of 42 nationalities living together because of the constitution that keeps us together. So, I want to say, Ruto mwenyewe alisema goonism imeisha. What has happened? Kama goonism iliisha, kwa nini Gachagua na wenzake wakapigwa mawe Nakuru? Kwa nini Sifuna na wenzake leo wakapigwa mawe na kuumizwa, hata wanahabari wakapigwa mawe na kuumizwa na militias? Now the word militia is contained in a very important document, Askofu, the International Criminal Court, headquartered in Rome, all right, uses those words, that the person bearing the highest responsibility for security in the land is none other than the President of the Republic of Kenya, William Ruto. He's a person bearing that highest responsibility. Na akumbuke alinifanyisha kazi kubwa sana mimi kwenda kuwatetea huko nikiwa makamu wa rais. Sitaki hiyo kazi irudiwe. Hatutaki Kenya iwe mahali ambapo wananchi hawezi kuruhusiwa wapate haki yao kikatiba kwa kuchagua viongozi.
Ambao wanawahitaji, wanawataka bila wao kushurutishwa kwa matisho na kupigwa vita. That was an important point, Your Grace the Bishop. And I had to say it here because if I don't say it before the men and women of God so you can pray knowingly about the challenge, then I'll be failing. Yale mengine ni mambo ya IEBC. Na tunajua kwanza salamu nyingi kutoka kwa ndugu zetu JB Muturi, tunavyozungumza, aliyekuwa spika ako upande wa Murang'a.